Mbalimbali ambayo alikuwa nayo, basi na mimi nikasema hiyo hakuna shida, mimi nikavunja shughuli zangu, nikasema nije kuungana na nyinyi. Lakini leo tuko hapa kubwa zaidi kwa mambo makubwa mawili. Jambo letu la kwanza ni uzinduzi wa jukwaa letu la uwezeshaji kiuchumi kwa kina mama, lakini la pili linaendana sambamba vile vile na kuadhimisha siku ya mwanamke duniani ambayo kilele chake iko kesho, na sisi kimkoa tunakwenda kuifanya kule Chalinze kwenye wilaya ya Bagamoyo. Lakini mimi niseme tu kwamba hotuba yangu nitajikita katika mambo makubwa sana matatu. Lakini katika mambo hayo matatu, jambo la kwanza nitagusa hii siku ya kina mama duniani. Mama zangu, mimi naomba niseme kitu kimoja. Kuna Wadengereko wanasema msemo kwamba kila alipokuwepo mafanikio ya mwanamume basi mwanamke anakuwa yuko nyuma. Mama zangu, nyinyi ni watu muhimu sana. Leo mimi nimesimama hapa kama mwakilishi wenu, lakini nilikuwa katika tumbo la mama yangu katika muda wa miezi 9. Yeye ndiyo aliyonilea. Nilifanya biashara ya kuuza vitumbua, nikaenda zangu shuleni, na ninajua kina mama adha ambazo mnazipata katika kuweza kuhakikisha kwamba mnaweza kuzienzi na kuzilinda jamii zenu na familia kwa ujumla wake. Kwa mimi niseme tu, mna nafasi kubwa sana kina mama katika kuweza kuhakikisha kwamba jamii mnakwenda kuitunza, lakini sambamba na hilo kuweza kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine mnakwenda kufanya jamii iwe bora zaidi, kwani nyinyi ndio walezi. Tunapokuwa tunakuwa na nyinyi, tunapokuwa tuko nyumbani tunakuwa na nyinyi, mpaka pale tutakapokuwa tumepata akili bado tuko na kina mama. Nani kama mama? Nataka niwaambie tu katika jambo lingine la msingi ambalo nataka niligusie leo ni swala zima la jukwaa la uwezeshaji kiuchumi kwa kina mama. Mama zangu, tumeambiwa taarifa hapa ya afisa maendeleo yetu ya jamii, ametuambia mambo mengi sana, lakini makubwa zaidi amegusa katika fedha ambazo halmashauri yetu inazitoa. Na mimi naomba niwaambie tu, nikiwa kama diwani, kama na madiwani wenzangu ambao tuko hapa kwa ujumla wake, tutajitahidi kuweza kuhakikisha ile mikopo inayopaswa kuja kwenu inakuja ipasavyo. Lakini mimi naomba niwaambie, kwa kushirikiana na madiwani wenzangu wa viti maalum wao, naomba mwatumie, kwani wao ndio wako karibu sana na nyinyi kuweza kuvianzisha vile vikundi, kuweza kufungua zile akaunti na kuweza kuhakikisha kwamba ni jinsi gani sasa mnakwenda kupata mikopo kama inavyopaswa. Mama zangu, naomba niwaambie kitu kimoja cha msingi sana. Ili tuweze kuendelea, lazima sisi tuungane, tuwe kitu kimoja. Na tunaposema kwamba Kibiti kwa maendeleo inawezekana, lazima kwanza tuwe na upendo. Na mimi niseme tu katika vile vikundi ambavyo tunakwenda kuviunda, mimi nakumbuka kuna kiongozi mwenzangu aliyopita, kuna neno moja sana alikuwa anapenda kulitumia, linaitwa Kiame Tulie. Kwa hiyo mimi naomba niseme tu kwamba tuweze kuhakikisha zile fedha ambazo tunaenda kuzikopa katika kuweza kufanya miradi yetu ya kimaendeleo, basi tuweze kuzirudisha. Tukifanya hivyo, maana yake ni nini? Zile fedha sasa zinakwenda kuzunguka na zinarudi kule kwa wakina mama wengine. Tusifanye yale mambo kama ya mtumwa wa Juma Farani, anasema Kiame Tulia, mtumwa wa Juma Farani. Sio? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana mama zangu, tujitahidi sana tunapokuwa tunapewa ile mikopo, twende tukaizungushe, na tunapokwenda kuizungusha, nini kinachofuata? Kinachofuata ni kwamba tunairudisha na wenzetu vile vile wanakwenda kufanikiwa. Lakini niseme tu, kina mama wanaweza, bila kuwezeshwa kina mama wenyewe wanaweza. Naomba sana nichukue fursa hii vile vile kumshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa na nzuri ambazo anaendelea kuzifanya ndani ya taifa hili. Mimi najua sasa hivi fursa zimefunguka nyingi sana. Wakati nakuja hapa kuja kupokea maandamano, nimeona kuna mabango mengi sana yalikuwa yanatupa jumbe tofauti. Katika ujumbe ule tumeona vile vile kikundi chetu cha maigizo kilimeweza kuleta ujumbe. Mimi naomba niseme tu, nikiwa kama mwakilishi wenu wa wananchi, nitakuwa karibu na nyinyi kwa kushirikiana na madiwani wenzangu wa viti maalum, ili sasa kuweza kuhakikisha mnakwenda kuwezesha yale ambayo mnayowezesha au mnaweza kuyafanya nyinyi wenyewe. Mimi najua wanawake wanaweza bila kuwezeshwa, si ndio? Au sio jamani? Mimi nafahamu hilo, wanawake wanaweza bila nani kama mwanamke. Wanawake ni jeshi kubwa sana, na hili halina uficho. Na mimi najua huko tunakokwenda, tunakwenda katika harakati vile vile za mambo ya uchaguzi, wote nyinyi nafahamu, lakini wanakina mama ndio jeshi kubwa zaidi. Lakini niseme tu, nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa jukwaa kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya.
Na mimi najua katika shughuli yetu ya leo tuna kauli yetu mbiu moja nzuri sana. Kauli yetu inasema kwamba kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, tujitokeze vile vile kuweza kuhesabiwa. Wananchi kwa ujumla wake, naomba nikukumbushe kitu kimoja. Tunakwenda sasa hivi katika sensa. Hii sensa ni muhimu sana. Tukiunganisha sensa na tukio letu la leo lina maana kubwa sana. Tunapokwenda kuhesabiwa, tunajua idadi ya kina mama wako wangapi. Tunapokwenda kuhesabiwa, tunajua kina mama wanapaswa wasaidiwe kwa kiwango gani. Kwa hiyo na mimi naomba vile vile niweze kuwaenzi kuambia tujitokeze kwa wingi, twendeni tukahesabiwe, ili sasa tuweze kuhakikisha kwa namna moja na nyingine hizi huduma na hizi fursa zilizopo tunakwenda kuzitumia kama ipasavyo. Lakini katika mabango hapa kuna mabango vile vile alikuwa anaelezea ukatili wa kijinsia, na mwenyekiti wa jukwaa alijimwafai sana, akasema jamani, tunakwenda kuteswa kina mama. Lakini nataka niwape kisa kimoja. Hizi nyumba zetu za kawaida sana. Mimi wakati nasoma nakumbuka wakati niko pale Magomeni kulikuwa na baba mmoja. Yule baba umbile lake alikuwa mfupi mfupi sana, lakini alikuwa ameoa mama mkubwa mkubwa kidogo. Mama yule anatujaa mrefu, alikuwa ametokea maeneo kule ya Tarime. Yule mama ni kule. Sasa kilichokuwa kinatokea jioni, muda ukifika, sisi vijana tunakaa kwenye baraza pale. Tukikaa pale kwenye baraza, kinachofuata mle ndani tunasikia wewe unatutisha, wewe tufanye chochote. Akitoka nje yule mama anasema mbaya sana, mbona nitisha, akifanya anatisha. Sasa unajua sisi wakati tulikuwa watoto kwa watu watundu, tulikuwa tukichungulia pale kwenye dirisha, tunakuta yule mama ndo anamkuta yule baba au yule baba akitoka nje anasema hawezi kutisha. Sisi kwa tunajua kwamba yeye ndo anapigiwa mlango. Lakini mimi naomba sana kina mama, ukatili wa kijinsia sio tu upande moja na upande wa pili vile vile. Wakina mama na vile vile kina baba huwa tunapigwa. Kina mama mnakuwa wakali sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana tubalance ukatili wa kijinsia. Pale ambapo kina mama wanakwenda kufanyiwa vibaya, mimi nilikuwa naomba sana tulikemee na tulikemee kwa nguvu zote. Mwenyekiti wa jukwaa, kina mama huwa tunapigwa. Hali inakuwa mbaya. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana kina mama tuweze kubalance ya mambo yawe katika pande zote mbili. Lakini niseme tu, mwenyekiti wa jukwaa, nimepitia risala yako, umezungumza mambo ya changamoto, hasa hasa changamoto ya mambo ya maji. Mimi naomba niwaambie, tunapokwenda hivi sasa tunakwenda kwenye swala zima la bajeti. Lakini mbali ya bajeti, mimi kama nikiwa mwakilishi wenu, tumejitahidi kuweza kuwaleta wadau. Kampuni ya Canada iko pale wilayani, katika kila eneo, mwenyekiti wa jukwaa, ambapo nahisi kuna shida ya maji, kampuni ile inakwenda inachimba visima, amlipe senti 5 kina mama. Wanafanya utafiti, wanaangalia yale maji, kama maji yanastahili kunywa na mwanadamu, wanachimba na mnaweza kupata maji. Lakini sambamba na hilo, nataka niwaambie, nakwenda bungeni na tunakwenda katika bunge refu sana, bunge la bajeti. Wakati tukiwa kule, naomba niwaambie kitu kimoja. Kule bila ya kusema sema kidogo, kina mama inakuwa shida. Mimi natumiaga msemo wa Kiingereza, nasema kwamba kiapo kipatikani tena, yaani kama kile kipele hapa ndio ungepata mvunaji. Nitakwenda kuongea kule ili sasa kuweza kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine ule mradi wa Rufiji ulioko pale, na Mheshimiwa Waziri aliwahi kuniahidi, aliniambia wanaenda kutenga bajeti ya kuweza kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ili ziweze kupatikana fedha waweze kuweka mtandao wa maji katika wilaya ya Rufiji, wilaya ya Kibiti pamoja na wilaya ya Mkuranga. Nataka niwaahidi kina mama, mkilisikia na nguruma kule bungeni, hilo nakwenda kulizungumzia. Baba zangu mlioko hapa, lakini na mama zangu vile vile, kwa sababu hatuko tu kina mama, lakini akina baba vile vile wapo. Nataka niwahakikishie kitu kimoja, hizi fursa ambazo tunazungumza za kina mama ni fursa za msingi, kwa sababu tunajua wazi kabisa wakina mama wao ndio walezi wa familia. Na mimi nataka niwaambie nikiwa kama mbunge wenu, kipaumbele changu cha mwaka 2022/23 ni kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwanyanyua kina mama na wale vijana katika masuala mazima ya kiuchumi, lakini vile vile na mambo ya kijamii. Kwa hiyo mwenyekiti wa jukwaa, naomba nikukaribishe ofisini kwangu, njoo nitakuletea wadau tuweze kuhakikisha wanatupa mafunzo, kama kuna mikopo watatoa, lakini sio wale wadau watapeli ambao wanakuja wanaambia changieni kwanza, alafu muweze kupata huduma. Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie tu, sauti yangu mimi mtoto wenu ni ndogo sana, lakini itoshe kusema baada ya kuyasema haya niliyokuwa nimeyasema, sasa ili jukwaa la kiuchumi la uwezeshaji wa kina mama Nimelifungua rasmi nikiwa mama zangu, naomba tuchangamkie fursa zilizopo ndani ya wilaya yetu, lakini kama hivyo haitoshi, vile vile mwenyekiti wa jukwaa pamoja na uongozi wako, na najua tuna majukwaa tumeshaanzisha 114 katika ngazi zote za vijiji pamoja na kata. Nataka niwaambie tu karibuni sana katika ofisi ya Bunge kwa kupitia madaraja ya viongozi wenu, ili sasa tuweze kuhakikisha ni jinsi gani tunakwenda kumnyanyua mwanamama katika masuala mazima ya kiuchumi. Mimi huwa nasononeka sana ninapowaona kina mama wanaendelea kuwa mama ntilie tu wa kila siku. Mimi nilisomeshwa kwa kuuza vitumbua, naambia, na najivunia sana historia hiyo, lakini angalia mazingira ya kusikitisha sana.